Kawaida sana, ila upasi kutoa hongera ushindi ya goli 3 kama hii biashara ni kitu ndogo sana, na pia hii atiafurahi sana Simba imecheza kiwango ya chini, kiwango ya chini sana Simba imecheza hii mechi. Kwa unaona vile hata sifurahi, kiwango ni ya chini sana, vile Simba yenyewe mpira yake inakuwa ya juu sana.
Tumeona leo mmecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Biashara ulienda sare. Ni kama leo mmekamia hivi kwa kuonesha Biashara sasa lazima mtujue kama sisi ndio Simba.
Haijakamia Simba. Simba ingekamia biashara alikuwa anakufa hata 10. Ndio anasema Simba bado ni kibondo wa biashara. Simba sio kupata goli 3 mwenye mechi wa biashara vye. Uko naona, ila tu hii hapa inaweza kuona Simba tofauti ya Simba na ile timu nyingine, timu ya Mfalme Zumaridi. Tuliona wamecheza hapa jinsi wanahangaika na biashara mwenye hii uwanja. Kuna wale wengine wanaongea oh, sijui Kapombe kiwango yake hawezi fanisha na yule mchezaji wa timu ya Zumaridi. Kapombe amecheza dakika 25 ameweka assist 2. Yule mchezaji wa timu ya Zumaridi Mfalme anacheza dakika 777.3.8 hajaweka assist hata moja. Kapombe leo dakika 22 tu ameweka assist 2. Je, angemaliza 90? Hamna mchezaji kama huyo. Kapombe wakati uko Ufaransa vye kipindi ile iko kule alikuwa anakaa nyumbani kwa Thierry Henry. Huyo mchezaji utafanisha na mtu gani? Thierry Henry alikuwa anakaa nyumbani yake. Anamwambia pale, unataka ucheze kama William Gallas, anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza hivi. Wewe sifanisha na mtu mwingine vye. Dakika 25 assist 2.
Mmeambia mjifunze kwa Yanga kupiga penati. Penati leo pia imetokea penati mmekosa, lakini Yanga kila akipata penati wanafunga. Mnaona mnahitaji somo la penati.
Ndio tegemeo yao. Ndio tegemeo yao vye. Magoli ambayo Simba wanafunga, ushaona Yanga wanafunga magoli ya vile. Angalia assist ile anapia Kapombe au Kamasanga. Ushaona timu gani inaweka assist kama ile vye? Hamuna. Si hatuwezi kamia penalty. Kwanza Simba haifai mazoezi ya penalty. Hamuna timu inafanya mazoezi, yani kweli si tukae tuanze kufanyia mazoezi juu ya penalty. Timu kama Simba unao Chama, unao Saho, PB, Peter Banda. Wote wanafanya mazoezi eti penalty vile ikatokea mapenalty, tuangaliage vile tunakamata ushindi juu ya nini vile? Simba tunapiga Simba tunakoelekea vile FIFA watabadilisha mfumo. Kila pasi 10 goli. Sasa fikiria au wanaotegemea penalty kukamata ushindi. Je, hiyo kanuni mpya ya FIFA watawezana nayo? Pasi 10 goli. Pasi 10 goli watawezana nayo vye? Hamuna vye.
Leo mmepunguza, zimebaki pointi 8 pale pale, michezo ikiwa sawa. Mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji, wenzenu kule dhidi ya Geita Gold, lakini wao wamesema kila mmoja ashinde mechi zake.
Vye. Hii hata haitupi shida. Hata kidogo vye. Point 9 kidogo sana. Wao wako form vye. Wako mwenye fomu ya juu. Uwezo ya juu vile mnaongea mnasema uwezo ya juu namna gani? Wametupita Simba point 9 lakini hawajai kamata ushindi zaidi ya goli 4. Mechi gani walishinda? Lakini Simba hii inatafutana, unaona wachezaji wanatoa mwenye majeruhi, wenye masindano ashinda 5. Simba leo amecheza vibaya kiwango mbovu hamuna, ameshinda goli 3. Sasa uikute Simba iko form. Wao vie wako form. Hamuna ushindi. Timu gani walipiga goli 4? Zaidi ya goli 4. Hamuna, si goli 7, 8, 14. Kuna watu ambao hawajui kusoma, hawajui kuhesabu Simba ameshinda goli ngapi. Ikishafika 3 wanasahau, hawajui. Utafanisha nayo Simba. Wao wako fomu vye, ushindi yao 2-1, 1-0. 2 amejitahidi sana. 3 ndo ataongea mwezi mzima. Timu yao iko juu, ameshinda 3. Simba leo unaona pale wanashinda, alafu hata washangilii wanatoka pale vichwa chini, wanaona aibu, sio fomu yao vye.
Kuna watu wanafananisha Chama na Aucho. Petit, comment yako ni nini?
Hiyo kitu mbali sana vye. Huwezi fanisha Chama na mtu kama Aucho, vitu mbili mbali mbali. Aucho yeye mwenyewe alikuwa anaomba acheze na Chama kipindi yuko mwenye timu aliyotoka. Alikuwa anaomba acheze Simba, acheze na Chama. Chama una leo anacheza, anaelekeza. Piga pasi pale, wewe mchezaji wa biashara ili upate mpira kaba pale. Ushaona Aucho anafanya kitu.
Okay, cha kuongezea, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanajua kutokana na performance mliotoka nayo nje, walikuwa wanajua leo ni ngumu kushinda na majeruhi mliokuwa nao, lakini performance mlioonyesha, umesema ni performance ya kawaida, lakini mmeshinda. Je, unawaambia nini kuhusu kuelekea mechi ya Dodoma Jiji?
Ndio kitu moja, hii vitu mbili tofauti. Mashindano za kimataifa vile tunakutana na timu za juu. Timu zinaenda kuweka kambi Ulaya miezi 2 ndio unakuja kukutana na Simba. Wewe fanisha na Dodoma Jiji, timu ambayo eti wenyewe wanawekewa bonus milioni 5 ili aifunge Simba milioni 10. Sasa vile hao wachezaji wanalipa 3,000. Unaona mashindano jinsi ambayo iko tofauti. Kule mashindano ile ni ya juu sana vile, mashindano za kimataifa. Hamna timu haitamani kuchezana nayo. Kule unaona Simba hii ya kiwango, wachezaji wenye wako na ugonjwa,
Ya Mayele ukijumlisha magoli ya Boko, Mugalu pamoja na
magoli ni juu ya viungo.
Imebadilika tofauti na Yanga mara ya kwanza.
Hamna kitu vile. Ndio anasema ikiwa hivi mwenye mnasema iko juu, aje shinda zaidi ya goli 4, 2-1, 1-0, 2-0.
Lakini Petiti
Akishinda 3 sikio wanafanya na press kusherekea. Wanaandaa na sherehe vile kule, harusi.
uko tayari kupiga picha na Mayele?
Yeye ndo apige picha na mie.
Yaani kumuomba Mayele naomba nipige naye picha.
Yeye ndo anasema petit nalinko beta na yo photo moja. Ata kupia picha na mimi petit. Mimi niko hapa muda ndefu vie. Mimi ni Kongole, naishi maisha nzuri na kala Mbezi Beach, Sky Magomeni vie. Maisha ya juu. Rais Felix Tshisekedi ayebi petit na za nani, anajua petit ni mtu gani. Tunaongea naye vile mwenye telefoni. Wakongo zangu wanaendelea Tanzania wako bien. Huyo ni president. Yeye anajua na naye. Kwa nini asiombe kupiga picha na mie? Chawa wa rais.
Kwa hiyo Mayele
Na wala siringi. Je, nini?
neno la mwisho ambie mashabiki wa Simba.
Tuendelee kuombea timu yetu iwe kwenye kiwango. Hii ushindi ya 3-3 sio ushindi ya Simba. Simba iko chini sana, kiwango ya chini sana. Endelee kupambana iweze kuwa mwenye fomu yake.